Ni mwanasheria ameajiri wanasheria wengine. Halo?
Amen.
Muda si mrefu sasa hivi kuna mama mmoja amenipigia simu, mtoto wake alidondoka. Alikuwa namba zangu sijui na nani. Bwana Yesu asifiwe. Wamempeleka kule, hana ugonjwa. Wakati namwambia huko ndani, mwambia sasa hivi wewe njoo. Nikamwambia ukitaka kujua kuna tatizo la kufuatilia ogo unaumwa kiuno na mgongo. Akaniambia baba anakuja, nilikuwa nimepanga kuahirisha. Atakuwa yuko njiani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kitu ninachokuambia wewe unasikia sauti hii, kataa roho za mauti. Mimi nakwambia wewe, kataa roho za mauti.
Amina. Amen.
Kataa roho za mauti.
Amina.
Usipuuzie wala usidharau. Ukisikia mtu wa Mungu, hii ndio maana yake. Tutasema kila ambacho Mungu amekisema. Tutafanya kila ambacho Mungu amekifanya. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako sasa. Tunakwenda kusimama kinyume na mauti zote za kutengeneza. Kuzimu imetengeneza mauti. Biblia inasema wako wapi wamama waombolezao wapate kuomboleza kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya binti zao. Maana mauti zimepandia madirishani zipate kuwakatilia mbali. Maanake kumbe ulimwengu wa roho kuna mauti zimetengenezwa ili zije zikufute. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sifi.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninakataa mauti zote za kutengenezwa.
Ninakataa mauti zote za kutengenezwa.
Ninazikataa kwa jina la Yesu.
Ninazikataa Kwa jina la Yesu.
Hazina nguvu, hazina uwezo, hazina mamlaka juu ya watu wangu.
Hazina nguvu, hazina uwezo, hazina mamlaka Juu ya watu wangu.
Kataa sasa. Asante Bwana Yesu, mkuu uzima, chanzo cha baraka. Ninakushukuru na ninakuhimidi kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa maana ni jana, leo na hata milele. Ni Mungu unaishi na kutawala. Baba, ninakataa mauti zote za kuanzia mwezi wa saba unakwenda kuanza Bwana mpaka mwezi wa 11. Ninakataa mauti za kiroho na za kimwili kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa mauti zote kwa damu ya mwanakondoo Yesu Kristo. Mauti zote za kichawi, mauti zote za kishirikina, mauti zote za kiganga, ninazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Ninazikataa hizo mauti kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina lenye uweza wote, kwa damu ya mwanakondoo ninakataa mauti, mauti zote za kuzimu ninazikataa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Maana imeandikwa, sitakufa bali nitaishi, nipate kusimulia matendo ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa jina la Yesu Kristo, enyi mashetani wale mauti, ninawashinda kwa jina la Yesu, ninawashinda kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu mauti zote, ninaharibu mauti zote kwa jina la Yesu Kristo. Mauti zote za kiroho ninaziharibu kwa jina la Yesu, ninazikataa kwa jina la Yesu. Mauti zote za kuzimu ninazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Maana Biblia inasema Mungu apendezeshwi na kifo cha mwenye dhambi. Kwa jina la Yesu Kristo, hizo mauti za ajali, mauti za kila aina, mauti za kisukari, mauti za presha, mauti za kansa, mauti za malaria, ninazikataa kwa jina la Yesu. Ninakataa mauti kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu zote, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye uwezo wote, ninakataa mauti kwa jina la Yesu Kristo. Hizo mauti kutoka kuzimu ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Roho zote za mauti juu ya familia yangu ninazikataa kwa jina la Yesu. Hamna nguvu wala uweza juu ya watu wangu, juu ya watoto wangu, wa kiroho na wa kimwili, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu yenye nguvu zote, kwa damu yenye uwezo wote, ninaharibu mauti zote kwa jina la Yesu Kristo. Hizo madhabahu za mauti ninazivunja, ninazikataa, ninazibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa moto wa Mungu mwenye nguvu, kwa moto wa Mungu Eliya, ninamwaga moto, ninateketeza kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Wewe Omba kizembe. Nakwambia hivi, wao wametoa na makafara, labda nikwambie hivyo ili wewe ufe. Halo?
Amen.
Wanangoja tarehe ifike ili wakumalize. Ndio maana unaota unakaa na watu waliokufa, unaota unaongea na watu waliokufa, unaota unakimbizwa, unaota unakula vyakula, unaota unashiriki tendo la ndoa, unaota unaharibiwa, unaota unadumbukia kwenye shimo, unaota unafanya mtihani. Nakwambia hivi, hizo zote ni roho za mauti. Unaota unarudi kijijini, unapata nini? Nasema hivi, kataa mauti kwa kumaanisha. Ani kuanzia mwezi wa 7, hii nimeambiwa jana kwamba kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 11 mauti zitakuwa ni nyingi sana. Waambie watu wako na watu wanaokuamini wakatae roho za mauti, wazifute. Maana Biblia inasema waseme neno nalo halitasimama, wafanye shauri pamoja, Bwana Mungu atabadilisha mashauri yao, na kila pando silopandwa na Baba mbinguni litang'olewa. Mauti zote ambazo zimepandikizwa kwenye familia yako kwamba ni mauti za kansa, uvimbe, kisukari, presha, malaria, yaani mauti za kila aina, ng'oa, tuma kwenye tona moto huko. Maana Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kutuhukumu sisi ndio tutahukumu kuwa ni mkosa. Biblia inasema hivi, hatutakufa bali tutaishi na tutapata kusimulia matendo makuu ya Mungu. Kwa tunakwenda kukataa mauti.
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Tunakataa mauti kwa jina la Yesu.
Tunakataa mauti kwa jina la Yesu.
Mauti zote za kutengenezwa, mauti zote za wachawi tunaziharibu.
Mauti zote kutengenezwa, mauti zote za wachawi tunaziharibu.
Hii siku ya leo tunafuta mauti zote kwa jina la Yesu.
Hii siku ya leo tunafuta mauti zote kwa jina la Yesu.
Mauti zote za familia, mauti zote za wazazi, mauti zote za masomo, mauti zote za uchumi tunazikataa.
Mauti zote za familia, mauti zote za wazazi, mauti zote za masomo, mauti zote za uchumi tunazikataa.
Kuanzia leo tunabadilisha, tunatengua, tunafuta mauti zote kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo tunabadilisha, tunatengua, tunafuta mauti zote kwa jina la Yesu.
Maana imeandikwa, hatutakufa bali tutaishi.
Maana imeandikwa, hatutakufa bali tutaishi.
Napokea kuishi kwa jina la Yesu.
Napokea kuishi kwa jina la Yesu.
Ewe mauti, huna nafasi kwenye mwili wangu, huna nafasi kwa watu wangu, huna nafasi kwenye familia yangu.
Ewe huna nafasi kwenye mwili wangu, huna nafasi kwa watu wangu, huna nafasi kwenye familia yangu.
Kwa jina la Yesu ninaharibu mauti zote, ninakataa mauti zote.
Kwa jina la Yesu. Tunaharibu mauti zote, ninakataa mauti zote.
Maana imeandikwa, kila mtu atakula matunda ya kinywa chako.
Maana imeandikwa, kila atakula matunda ya kinywa chako.
Maana imeandikwa, kwa kinywa chako umetekwa na kwa maneno yako umekamatwa.
Maana imeandikwa, kwa kinywa chako umetekwa, kwa maneno yako umekamatwa.
Kwa jina la Yesu, mauti zote zilizotumwa kutoka kuzimu kuja kwenye taifa langu, kuja kwenye ukoo wangu, kuja kwenye familia yangu, ninazikataa.
Kwa jina la Yesu. Mauti zote zilizotumwa kutoka kuzimu kuja kwenye taifa langu, kuja kwenye ukoo wangu, kuja kwenye familia yangu, ninazikataa.
Hii siku ya leo ninatangaza kuishi.
Hii siku ya leo ninatangaza kuishi.
Mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
Mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
Nakataa kufa kwa jina la Yesu.
Ninakataa kufa kwa jina la Yesu.
Mauti zote hamna nafasi kwa watoto wangu, hamna nafasi kwenye kazi ya mikono yangu, kwa jina la Yesu.
Mauti zote hazina nafasi kwa watoto wangu, hazina nafasi kwenye kazi ya mikono yangu, kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba sasa. Kwa damu ya mwana-kondoo ninaharibu mauti zote, ninaharibu mauti zote, ninaharibu mauti zote kwa jina la Yesu Kristo. Unaruhusiwa kutembea tembea kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu mauti zote, mauti zote za kiroho na za kimwili tunaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Tunaharibu mauti za kishirikina, tunaziharibu mauti za kichawi, tunaharibu mauti
Kwa jina la Yesu.
Haki mama huyu, haki huyu hapa, kwa jina la Yesu Kristo. Haki nasema haki, haki mtu huyo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo,
Ninapiga
Roho hiyo mtu kwenye maisha yako, yuko kwenye changamoto kwa jina la Yesu Kristo. Usi wewe unasema, usi mfano utoroke, wala magonjwa ya ndani kwa. Nasema usi kwa jina la Yesu Kristo. Haya paka kutuletea ajali kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu nasema kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya uwezo wote. Ninakataa mauti, mauti za kwenye ndoa. Huyu hapo nasema, huyu hapo nasema, kwa jina la Yesu Kristo. Ni wachawi, ni wachawi, watoto, watoto, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya uwezo wote, wenye shetani, hamna nguvu kwa haribu hata mtu.
Kilicho kinyume na wewe, kilicho kinyume na Yesu,
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana
Naachilia nguvu ya Mungu kwenye mwili huu kwa jina la Yesu Kristo. Ni mashetani nimewekea utumwa kwenye moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondoa mateka iliyokuwa amemwekea kwa jina la Yesu Kristo. Roho kata tamaa na maradhi yote ninayaondoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo.
kuanzia sasa ninaamuru malaika
Ninaachilia nguvu ya Mungu Eliya kwa jina la Mungu wa Mungu Eliya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninasambaratisha hizo nguvu za shetani, ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Nasema haki, haki nasema kwa jina la Yesu Kristo, kwa mkono wa malaika mwenye nguvu, ninawazima inakuzuia, ninaiharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, ninasambaratisha yenye wa shetani, yenye ushetani wenu, yenye wachawi, yenye uchawi wenu, mkononi huyo kwa jina la Yesu Kristo, ninamtoa hapa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe bibi wewe uliyepanga mtu atakufa, nasema haki, nasema haki, nasema wewe kinyume, inatoka hizo kinyume, inatoka hizo kinyume kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio wewe kijana hapo alipo, nasema amri, amri, sio kafara hiyo, nasema sio kafara. Ndio, ninamkomboa kijana wako hapo hapo alipo, ninamkomboa kwa jina la Yesu. Wewe mwingine endelea kuomba, kataa mauti za familia, kataa mauti za watu wako. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, huyo mauti ndio huyo alimchukua kijana wako huyo, mtoto mchanga. Ndio, ndio. Tuma uponyaji hapo hapo kwenye kitanda chako. Tuma uponyaji hapo hapo kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Pokea kuishi kwa jina la Yesu. Njoo. Njoo. Njoo kwenye madhabahu ya utakaso kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana-kondoo, uzao wa tumbo chako ninauponya kuanzia leo. Tunaomba kuishi tena kwa jina la Yesu. Amen. Endelea kuomba sasa, endelea kuomba sasa. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ambaye mbingu na mbingu hazimtoshi, yeye ambaye alisema neno ikawa, aliamuru na ikasimama. Maana uwezo ni wa kwake, mamlaka ni ya kwake. Mungu wetu ni mwenye nguvu kuliko hiyo mauti aliyotengeneza. Mungu wetu ni mwenye nguvu kuliko hicho kifo alichokutengeneza. Nasema hivi, hautafiwa. Nasema hivi, hautafiwa, hautafiwa. Kataa mauti kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa mauti wako, nakataa mauti kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa mauti kila kiwango, ninakataa mauti za kiroho na za kimwili, ninazikataa hizo mauti, ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu mauti zote, ninasambaratisha mauti zote, ninazing'oa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu yenye nguvu zote.
Kwa damu ya uweza wote ninakataa mauti za kiroho, ninakataa mauti za kimwili, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Haleluya. Tunakwenda kuharibu kafara zote. Yeye alichinja ili wewe ufe, yeye alitoa ili wewe ufe. Nasema hivi, tunakwenda kuharibu kafara zao, tunakwenda kuzifuta madhabahu zao. Hazina nguvu juu ya maisha yako, hazina nguvu juu yako, hazina nguvu juu ya kazi ya mikono yako, hazina nguvu juu ya afya yako. Haribu sasa, haribu madhabahu zao na haribu sadaka zao kwa damu ya mwanakondoo Yesu Kristo. Yeye aliyechinjwa akanunuliwa Mungu wako. Hii siku leo tunasambaratisha ngome zote za giza, ngome zote za ushirikina, ngome zote za kichawi, tunaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Tunaziharibu kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya ngome zote, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya uweza wote. Tunasambaratisha, ninawashinda kila waovu, hizo sadaka zenu, hizo kafara zenu mliokuwa mmezitoa, kafara zote ninazibomoa, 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 ninabomoa hizo kafara zote, madhabahu zenu zote. Vunja hizo madhabahu kwa moto wa Mungu Eliya, vunja hizo madhabahu, vunja madhabahu zao, hazina nguvu wala uwezo juu yako. Yeye ni mfalme wa Mungu, wewe ni shujaa wa Mungu, hao mashetani hao waliokuwa wamekupangia moja ili tumtilie mbali. Ndio, ndio, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, vunja kabisa, vunja kabisa. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo ninashinda madhabahu zote za giza, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kafara zote, sadaka zote walizotoa ili kuniharibu, ili kunisambaratisha, ili kuniangusha, ninaziharibu hizo kafara zao kwa damu ya mwanakondoo. Ninawashinda wao na watu wa nyumbani mwao kwa jina la Yesu. Mimi ni mzima, ninatakiwa kuishi. Inamisha kichwa chako sasa, niombe kwa ajili yako. Baba mzuri, muumba mbingu na nchi, Yesu Kristo, ninaachilia uzima kwa mtu huyu, e Bwana, aliyehudhuria kwenye makutano haya, kwenye madhabahu ya utakaso kwa Mungu Eliya. Wewe ni Mungu unayejibu kwa moto. Wewe ni Mungu unaishi na unaishi milele iliyopita na milele ijayo, unaendelea kuishi. Baba, ulitupulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Baba, uhai wako endelea kuweka ndani ya mtu huyu, endelea kuweka ndani mwangu, endelea kuweka ndani mwetu, endelea kuweka ndani ya familia zetu. Baba, wewe ndio umetupa uzima, wala haipo kutuondolea. Ninakuhimidi na kutukuza katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amin.
Amen.
Piga makofi kwa nguvu. Tukae. Hiki ndio nilikuwa nataka nipande haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake saa 6 kasorobo, viongozi msikie, saa 6 kasorobo. Ratiba ipo pale. Amina.
Amen.
Msizidishe. Siku zote mtazidisha muda, utajikuta unageuka unajikuta ndipo madhabahuni hapa. Utalitoa au utatoka wewe mwenyewe.